Nyuso za huzuni, fikra na majonzi chungu nzima ndizo ziliweza kueleza mazishi ya mwenda zake Jane Wairimu aliyekumbana na mauti yake tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu katika kijiji cha Turitu kwa kile kinachosemekana kuwa mjakazi wake alimdunga kisu na baadaye kutorokea mafichoni. Lakini hii leo habari njema zikawa kuwa mshukiwa wa kitendo hicho aliripotiwa kukamatwa na polisi kutoka mafichoni huku mazishi hayo yakiendelea. Hadi tukienda hewani, mshukiwa huyo alikuwa anatarajiwa kufikishwa katika kituo cha polisi cha Kiambu baada ya kutiwa nguvuni huko Kigumo.
We missed you yesterday. We miss you today.
Mwili wa Jane unasemekana kuwa na majeraha mabaya ya kisu kwenye shingo, kichwa na mikono, na inaaminika alivuja damu nyingi kabla ya kukata roho.
It is well.
Mbunge wa Kihara Irungu Kang'ata aliyehudhuria mazishi haya alishtumu vikali unyama huo, akiwataka polisi kuchukua hatua kali uchunguzi wa mauaji hayo unapoendelea.
Ni vizuri tuangalie wale ambao tunawachia watoto na pia mabibi wetu. Hao wasichana ni vizuri haswa ukiwa raia, unajua huyo mtu ametoka wapi na huyo ni mtu anakaa aje.
Amewahimiza waajiri kuwafahamu wafanyikazi wao wa nyumbani ili kujiepusha na visa kama hivi kutokea. Fiona Kenga, Citizen Nipashe.